Na hao ni baadhi ya viongozi waliochaguliwa katika muda mfupi uliopita. Hawa ni viongozi wa vyama mbalimbali. Kuna CCM hapa, wa Chadema wapo hapa. Baada ya kuchaguliwa sana, wamekutana katika chungu kimoja. Lengo na madhumuni ni kutaka kuendeleza hili gurudumu la maendeleo la nchi ya Tanzania. Na hapo punde watakuwa ni wenye kuapishwa na Mheshimiwa Hakimu anayekuja si punde katika majira haya. Lakini vile vile tutampata chama pinzani kuongea naye kwa masuala machache sana ili kuweza kuona yukoje na atashirikiana vipi na hiki chama dume, chama tawala, chama cha CCM.
Tuliwaambia hapo awali, tuko na viongozi wa chama na serikali katika chaguzi zilizofanyika katika hapo siku mbili zilizopita. Hapa mbele yenu nipo na mwenye chama cha Chadema naye yupo hapa, amechaguliwa na wananchi katika kuendeleza maendeleo, kuleta maendeleo katika nchi ya Tanzania. Mheshimiwa, unaitwa nani?
Mimi naitwa Bakari Saidi Kuweza.
Bwana Bakari Saidi Kuweza, uko katika chama gani?
Mimi niko chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema.
Chadema. Okay. Vipi, unaonaje harakati za maendeleo za Chama cha Mapinduzi katika kata yako ya Kidodi kwa ujumla?
Kwa kifupi, katika kata ya Kidodi maendeleo yameenda vizuri, isipokuwa nimejiunga kwenye upinzani ili kuleta chachu zaidi ya maendeleo.
Na kama vile ambavyo tunavyomsikia, lengo la kwenda katika upinzani ni kuleta chachu ya maendeleo, na tunajua wazi kwamba bila upinzani, bila ushindani hakuna maendeleo. Vipi, unataka kusemaje kuhusiana na maendeleo ya Chama cha Mapinduzi jinsi mpaka hapa tulipofika katika muda huu?
Mimi binafsi kwa mpaka sasa nilipo nasema mama anajitahidi kuonyesha maendeleo, na ndio maana kama nilivyosema kwamba unajua unapokuwa mpinzani unajaribu kutengeneza fikra ili kusukuma.
Tuelewane ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu kupitia Mkana Online TV. Niko na mpinzani ambaye ni yuko ndani ya chama cha Chadema. Huyu ndio nayeongelea kwa muda huu, anaelezea namna ambavyo Chama cha Mapinduzi kinavyopiga kazi. Ndio tuendelee na nchi hii sasa yuko katika mikono ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Vipi unamwelezeaje Mama Samia Suluhu Hassan katika kazi yake ujumla hapa nchini Tanzania?
Kwa kweli kama mama nimeona juhudi zake na ana malengo mazuri ya maendeleo, tena mazuri mno.
Ndio.
Unaona bwana. Kwa hiyo mimi sina la kusema zaidi yake. Ila demokrasia ndio imenifanya niende upinzani.
Shukrani. Sasa unasemaje kuhusiana na swala zima la ushirikishwaji, ushirikiano na hawa baadhi ya Chama cha Mapinduzi? Utakuwaje ushirikiano kwa wewe uko katika chama pinzani? Ni swali zito kidogo, lakini najua unaliweza sababu umesimama katika njia iliyokuwa sahihi, umesimama katika mlolongo ulio utaliweza bila shaka aina yoyote.
Ingawa sijui mtazamo wao kwamba watashirikiana vipi na mimi, lakini mimi naamini kwa jinsi walivyo na sisi wote ni wamoja, naamini tutakuwa na ushirikiano, watatoa ushirikiano na mimi, na mimi nitawapa ushirikiano wangu.
Ukiwa sasa chama pinzani, kuna 2025 na 2030 kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unataka kusemaje kuhusiana na swala hili?
Mwaka 2020
2025 2030 kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unasemaje kuhusiana na swala hili?
Mimi binafsi kwa juhudi zake, kwa sababu lengo tunataka maendeleo na yeye anaonyesha njia, mazingira mazuri ya maendeleo kwa Watanzania wote.
Ndio.
Mimi namwamini, hakuna shida.
Kwa hiyo 2025 2030 ni mitano tena kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Nini sasa ulilokuwa nalo kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakutazama kwa muda huu?
Mimi na kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na juhudi zake naziona, na sisi tunataka maendeleo, na mtakia kila la heri, asirudi nyuma, apambane. Apambane na sisi wapinzani tunapoona kwamba anakwenda vizuri. Yeye mama, unajua mama yuko vizuri.
Lakini watendaji wake wa chini ndio ambao wanapoteza poteza ule mwelekeo.
Sasa basi kama hivyo mlivyosikia moja kwa moja kupitia Mkana Online TV, ambaye ni afisa habari wa mkoa wa Morogoro.
Mimi mama nimemkubali.
Ni mimi Abdalla Ahmed Abdalla nikiripoti toka eneo hili, na tukiwa katika siku nzito kabisa, siku adhimu ya kuapishwa viongozi wa chama na serikali. Shukrani jazila sana. Na hapo ndipo tunaona wahenga wanavyosema ukweli utabakia ukweli na uongo utabakia uongo. Mpe ukweli mtu kwa matendo yake anayoyatenda. Tumeona kwamba hapo kiongozi wa Chadema aliyechaguliwa na wananchi katika kuipeperusha bendera hii ya Tanzania katika swala zima la maendeleo, anavyomsifia mama, anavyomwelezea mama namna ambavyo anavyoupiga mwingi, anavyowatendea Watanzania mambo mazuri, mambo mazuri bila shaka ya aina yoyote. Ni kweli mama anaopiga mwingi, wala si uongo kwa maneno ambayo aliyosema kiongozi alichaguliwa kupitia tiketi ya Chadema. Kwamba tumeona namna gani ambavyo alivyozungumza kwa kumsifia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni ukweli usiopingika, mama ameupiga mwingi na anaendelea kuwapiga mwingi, anawapiga mwingi kuwapigia Tanzania kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania. Tumeona pale Morogoro bilioni 5 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya rufaa. Tumeona pale Kidodi kwa Vidunda bilioni 4.5 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya ujenzi wa zahanati kwa ajili ya matibabu mbalimbali kwa wananchi. Na sio hayo tu, kwa katika elimu, nyanja ya elimu, nyanja ya afya na nyanja mbalimbali tumeona kwamba mama ameupiga mwingi kwa Tanzania. Kupitia Mkana Online TV tunaweza kuiangazia haya yote wa Tanzania muweze kustafidi namna gani mama anavyopiga mwingi kwa Tanzania. Na sio hayo tu, vile vile shilingi bilioni 4.5 kwa ajili ya kituo cha afya hapa Kidodi ambacho Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliwasaidia wananchi, ambayo ni jukumu lake hilo. Ambapo sasa kituo cha afya kina madawa tele, wananchi wanatibiwa hapa kwa gharama nafuu vile vile. Hayo yote ni mpambanaji Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sio hayo tu kwa Vidunda hapa Kidodi, bali pale Ruaha billions of money kwa daraja lile ambalo sasa hivi limekuwa ni lenye tija kubwa kwa wananchi wa Ruaha, Kilombero, Ifakara. Mambo hayo mazuri ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sio hayo tu, tuna kiwanda cha sukari ambako lisali moja tani 1000 kinazali tani lisali moja tani 3000. Hayo yote Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nini tena unataka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Kwa nini niseme mitano tena kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? 2025, 2030, 25, 30. Kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama hana baya, CCM haina baya, bali baya kwa
Pia vile vile nikisema kwenye
wale wengine wa viongozi wa CCM nao warekebishe tu mambo yao ili sasa waende kwenda sambamba na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
inabidi kwa sababu wa kulia unainua, wa kushoto unainama.
Na hapo sasa wanaanza kuapa baada ya kufika kwa Mheshimiwa Hakimu.
Tuko tayari wote? Tuko tayari? Haya, tunaanza. Mimi naapa kwa dhati kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi yangu kama
Hapo kwa hawa watumishi sasa wa serikali. Hapa tuna wenye viti wa serikali za mitaa na wajumbe, ambapo leo ufanyika kiapo ili wapewe idhini ya kuendelea na majukumu yao ya kazi. Tukiwa live moja kwa moja kupitia Mkana Online TV, ambaye ni afisa habari wa mkoa wa Morogoro kupitia Chamata Association. Leo hii umeapa kwa ajili ya kwenda kutunza uaminifu na kwenda kuwashughulikia wananchi kwa ujumla. Vipi kuhusiana na kiapo ulicho hapa katika siku hii ya leo, unawaahidi nini wananchi katika kwenda kuwatendea haki zao za msingi?
Mimi nawaahidi kuwa wananchi wangu wa kitongoji cha Mzumbe A, nawaahidi kuwa kilichokuwa kimeachiliwa na mwenyekiti wa kwanza, mimi nitajitahidi kwa sababu nishakuwa mzoefu na nimeshakuwa mjumbe wa halmashauri kipindi cha nyuma, nimeshakuwa katibu wa UWT tawi la Rumango, nimeshakuwa mjumbe wa halmashauri, nimeshakuwa mwenyekiti wa kitongoji kingine. Kwa sasa hivi nipo kitongoji kingine, nilikuwa Mzumbe B, sasa hivi nipo Mzumbe A.
Shukrani, shukrani. Haipo peke yake, hapa nipo na mwenyekiti mwingine. Vipi, mnawaahidi nini sasa wananchi baada ya kupata kiapo kizuri kama hiki kutoka kwa hakimu
Nawaahidi tutatumikia na tutawatendea haki wanazozitaka na wanachokihitaji chochote, tutakuwa pamoja na wao wakiwa tushirikiana.
mkazi? Kwa jina unaitwa nani kwa ujumla?
Mimi Charles Benjamin Mwakio.
Vipi, unawaahidi nini wananchi baada ya kupata kiapo kutoka kwa hakimu mkazi mwandamizi?
Nawaahidi tutakuwa pamoja sisi na wao kwenye ushirikiano wa kila kitu kitakachotakiwa kuinua serikali yetu ya kijiji cha Tumbo, na watakachokihitaji chochote tutakuwa pamoja na wao wakitupa nguvu na ushirikiano.
Hakuna swala lile hapo awali kwamba mwananchi anapohitaji huduma kutoka kwa mwenyekiti wake ni kwamba kuhusiana na swala la muhuri anaambiwa toa shilingi 5,000 au 10,000 ili uweze kupata huduma ya muhuri kwa ajili ya huduma yako mwananchi. Unamwambia nini kuhusiana na swala kama hili?
Alichokitokea na alichojirudia hata mara moja kuambia kwamba mwananchi yoyote atakapoleta kesi yake atozwe hela, ni bure, kwa sababu ni haki yetu kuitumikia serikali.
Shukrani. Mimi Abdalla Abdalla nikiripoti toka eneo la tukio. Shukrani jezi. Lakini haipo peke yake, leo nimepambana na wenye viti na wajumbe wengi. Bibi, unaitwa nani?
Naitwa Yovita Mohamed.
Jovita Mwemeze, wewe kama nani katika siku hii ya leo mmeapa katika maeneo haya?
Leo nimeapa kama ni mjumbe halmashauri ya kijiji.
Ukiwa kama ni mjumbe wa halmashauri ya kijiji, vipi unawaahidi nini sasa wananchi katika utendaji mzima wa kazi?
Mimi nawaahidi kuwatumikia vile inavyotakiwa.
Lakini kuna swala lile lingine la kwamba anapotaka mwananchi muhuri anaambiwa atoe shilingi 5,000 atoe shilingi 10,000 ili aweze kupata huduma. Vipi kuhusiana na swala kama hili unaliongeleaje?
Kwa kweli hilo sio sehemu sahihi kwamba mtu anapokuja kama umechaguliwa kumtumikia mtu na kumsaidia mtu, basi msaidie kwa moyo mmoja, lakini sio vinginevyo.
Shukrani. Basi huyu ni mjumbe wa halmashauri ya kijiji akijibu kama hivi ambavyo mahojiano yalivyokuwepo kupitia Mkana Online TV. Shukrani jazili.
Asante.
Ni nini sasa unataka kuahidi angalau wananchi kwa ujumla wanakusikiza kwa muda huu katika utoaji wa huduma zako?
Yaani mimi ninachoahidi muda wote, saa yoyote, waniamshe iwe usiku iwe mchana, nimeahidi kuwatumikia wao.
Lakini yupo na mwingine, yuko na mwingine hapa Bibi, unaitwa nani? Unaitwa nani?
Naitwa Hadija Mohamed Mfaeka,
Bwana Mfaeka, uko kama nani, mjumbe au mwenyekiti?
ni mjumbe wa halmashauri.
Unawaahidi nini sasa wananchi ukiwa kama ni mjumbe wa halmashauri maalum?
Naahidi kuchapa kazi, kazi niliyopewa niifanye, wanakijiji wanione kama nafanya kazi.
Watu wengi wanalalamikia kuhusiana na Chama cha Mapinduzi, chama cha CCM. Hivyo kinacholalamikiwa ni chama au viongozi wa Chama cha Mapinduzi?
Watu sio chama.
Watu si chama. Unawaahidi nini sasa hao watu kwamba hao watu unawaahidi nini sasa hao watu tena kwa mara nyingine, mara ya pili?
Kwa mara nyingine tunaahidi kwa mitano tena tutafanya kazi tuliyopewa na tutafanya kazi kwa ufasaha.
Shukrani, shukrani jazila. Unayemuona kwa mara pili ni mwenyekiti wa kitongoji kupitia chama cha Chadema. Vipi mheshimiwa, sasa umeshachaguliwa kuwa mwenyekiti wa kitongoji na umeshaapa, vipi na ahadi yako kwa wananchi kwenda kuwatendea kazi?
Mimi kwa ujumla kama mwenyekiti wa kitongoji nitawatendea haki. Yaani nilishaahidi kwamba mambo yote madogo madogo, sijui fomu sijui nini, ni bure. Yaani kwa huduma bure. Hakuna huduma nyingine, ni bure. Huduma zote ni bure.
Vipi sasa, kama vile ambavyo maelezo ya awali yaliyotoka hapa kwamba sasa mlikuwa katika kinyang'anyiro cha kugombea uongozi, bahati nzuri wewe umepata uongozi mwenyekiti wa kitongoji na wenzako wamepata mwenyekiti wa kitongoji CCM na wewe Chadema. Vipi katika ushirikiano wenu unahisi utakuwaje sasa katika hali ya utendaji watu wapate mafanikio mazuri?
Kama nilivyosema hapa kwamba tofauti zetu tuweke pembeni, kuchapa kazi.
Ndio, ndio.
Hakuna tofauti kwamba huyu chama hiki huyu chama hiki, haki itatendeka pande zote bila kubagua.
Sasa ukiwa kama ni mjumbe sasa, mwenyekiti wa kitongoji kupitia chama cha Chadema, una yapi ya kumalizia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan? Sawa.
Mimi kama mwananchi Mtanzania namuomba namtaka aendelee kupambana na kutetea maendeleo. Mimi nimemkubali Samia.
Sasa hivyo nashuhudia mwana Chadema amkubali Mama Samia Suluhu Hassan katika utendaji wake wa kazi. Sasa katika 2025, 25 30 unamwambia nini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Mimi binafsi namwambia kura yangu nampa 25. Yupo vizuri.
Mashallah, mashallah.
Kila baada ya watendaji wake vizuri.
Mko nami moja kwa moja kupitia Mkana Online TV katika maeneo haya ya tukio. Ni mimi Abdalla Ahmed Abdalla Mkanari, shukrani jazila, asante sana. Katika kushuhudia kuapishwa kwa viongozi wa chama na serikali katika kata hii ya Kidodi baada ya kushinda katika kishindo kilichokuwa kikubwa zaidi, na hivi sasa tuko katika maeneo ya ofisi ya kata ya Kidodi. Na hapa tuko katika kushuhudia namna ambavyo wao viongozi waliochaguliwa katika siku ya jana baada ya kampeni nzito kabisa kabisa, kushuhudia namna gani ambavyo wanavyokula kiapo kutoka kwa hakimu mfawidhi ambapo punde atafika katika maeneo haya. Hiki kiapo ni kwa ajili ya wale ambavyo viongozi waliochaguliwa wa CCM na chama kingine Chadema wapo pia hapa, nao tunashuhudia namna ambavyo watakavyoweza kula kiapo ili waende kutenda kazi vizuri kufuatia ilani na sera ya Chama cha Mapinduzi, wakimsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakayekuja hapo baadaye. Shukrani jazili. Mimi Abdalla Ahmed Abdalla nikiripoti toka eneo hili la tukio, ni afisa habari wa mkoa wa Morogoro. Shukrani jazili. Na hapa tuko na mama atajitambulisha kwa jina lake, mama mpenda amani au mama wapenda amani katika kata hii ya Kidodi. Mama bi mkubwa, unaitwa nani?
Naitwa Mwajuma Mohamed Kipengere.
Mwajuma Mohamed Kipengere, vipi unaweza kuelezeaje swala zima la uchaguzi ulivyokwenda mpaka kufikia muda huu viongozi wa chama na serikali wanakaribia kuapishwa muda huu ambapo sasa wanasubiriwa hakimu ili aweze kufanya tendo hilo, ambapo hapa kuna chama vyama mbalimbali, kuna Chama cha Mapinduzi, viongozi katika ndani ya Chama cha Mapinduzi na viongozi wa Chadema wako hapa. Vipi swala zima la uchaguzi ulilionaje?
Limeenda vizuri.
Lipi sasa lilokuwa nalo kumwelezea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakutazama kwa muda huu?
Kwanza napenda kukushukuru Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea uchaguzi, kwa kutupa utulivu, kwa kutuletea ulinzi. Tunashukuru umefanya kazi nzuri, na sisi wajumbe wa halmashauri pamoja na wenyeviti wa vijiji na wa vitongoji wote wamepita salama salimini kwa hapa Kidodi.
Ukiwa sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kama mtoto wako, vipi unaonaje uongozi wake kwa ujumla?
Uongozi wake safi, na tunamwombea Mwenyezi Mungu amjalie huko mbele apite kama tulivyopita sisi wajumbe wa halmashauri na wenye viti wa vijiji.
Lakini kuna 2025, 2030, unataka kuombea nini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Namwombea heri apite na yeye aweze kushika mitano tena.
Mashaallah, shukrani jazila. Asante sana. Katika kushuhudia kuapishwa kwa viongozi wa chama na serikali katika kata hii ya Kidodi baada ya kushinda katika kishindo kilichokuwa kikubwa zaidi, na hivi sasa tuko katika maeneo ya ofisi ya kata ya Kidodi. Na hapa tuko katika kushuhudia namna ambavyo wa viongozi waliochaguliwa katika siku ya jana baada ya kampeni nzito kabisa kabisa, kushuhudia namna gani ambavyo wanavyokula kiapo kutoka kwa hakimu mfawidhi ambapo punde atafika katika maeneo haya. Hiki kiapo ni kwa ajili ya wale ambavyo viongozi waliochaguliwa wa CCM na chama kingine Chadema wapo pia hapa, nao tunashuhudia namna ambavyo watakavyoweza kula kiapo ili waende kutenda kazi vizuri kufuatia ilani na sera ya Chama cha Mapinduzi, wakimsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakayekuja hapo baadaye. Shukrani jazili. Mimi Abdalla Ahmed Abdalla nikiripoti toka eneo hili la tukio, ni afisa habari wa mkoa wa Morogoro. Shukrani jazili. Na hapa tuko na mama atajitambulisha kwa jina lake, mama mpenda amani au mama wapenda amani katika kata hii ya Kidodi. Mama bi mkubwa, unaitwa nani?
Naitwa Mwajuma Mohamed Kipengere.
Mwajuma Mohamed Kipengere, vipi unaweza kuelezeaje swala zima la uchaguzi ulivyokwenda mpaka kufikia muda huu viongozi wa chama na serikali wanakaribia kuapishwa muda huu ambapo sasa wasubiriwa hakimu ili aweze kufanya tendo hilo, ambapo hapa kuna chama vyama mbalimbali, kuna Chama cha Mapinduzi, viongozi katika ndani ya Chama cha Mapinduzi na viongozi wa Chadema wako hapa. Vipi swala zima la uchaguzi ulilionaje?
Limeenda vizuri.
Lipi sasa lilokuwa nalo kumwelezea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakutazama kwa muda huu?
Kwanza napenda kukushukuru Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea uchaguzi, kwa kutupa utulivu, kwa kutuletea ulinzi. Tunashukuru umefanya kazi nzuri, na sisi wajumbe wa halmashauri pamoja na wenyeviti wa vijiji na wa vitongoji wote wamepita salama salimini kwa hapa Kidodi.
Ukiwa sasa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kama mtoto wako, vipi unaonaje uongozi wake kwa ujumla?
Uongozi wake safi, na tunamwombea Mwenyezi Mungu amjalie huko mbele apite kama tulivyopita sisi wajumbe wa halmashauri na wenye viti wa vijiji.
Lakini kuna 2025, 2030, unataka kuombea nini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Namwombea heri apite na yeye aweze kushika mitano tena.
Mashaallah, shukrani jazila. Asante sana.